Lekshon, unafahamu kwamba mwaka huu tunakwenda kwenye sensa ya watu na makazi, watu wanahitajika kuhesabiwa. Unaelewa nini kuhusu, unafahamu nini kuhusu sensa ya watu na makazi?
Ela, mimi sielewi chochote maana watu nasema nahesabu nahesabu. Unahesabu nini? Unahesabu watu kwa nini ng'ombe? Nahesabu mbuzi, nahesabu ng'ombe, nahesabu kondoo. Nakuja nahesabu na watu.
Lakini ukisema hivyo Lekshoni, ng'ombe na kondoo ikihesabiwa, pia ni unakuta idara ya mifugo inahitaji kujua idadi ya mifugo iliyopo ili madawa yaweze kuletwa kwa ajili ya mifugo na ruzuku zingine.
Ah! Watu naweka ng'ombe hereni na binadamu na yenyewe nataka kuja kuweka hereni. Ah, hiyo ni mambo ya wasungu.
Ili sikiliza nikwambie Lekshoni, usikasirike, ngoja nikueleweshe.
Che, naleta mambo ya wasungu hapa.
Unajua Lekshoni, unapohesabiwa sio kwamba serikali ina nia mbaya na wewe. Lengo la serikali ni kutaka kujua idadi ya watu wake walioko kwenye taifa lake ili iweze kuwahudumia kwa wakati. Lakini unapotaka kusema kwamba hauko tayari kuhesabiwa, wewe sio ng'ombe wala sio mbuzi, unakosea, kwa sababu ukienda kwenye idara ya mifugo bado mifugo ile inahesabiwa. Ndio maana ukisikiliza takwimu za kiserikali watakwambia tuna idadi za kondoo kadhaa nchini, tuna idadi ya mbuzi kadhaa na tuna idadi ya ng'ombe kadhaa.
Ela, kama nakuja nasema nahesabu. Nahesabu nakuja na ng'ombe mekamata, meweka sindano, meweka hereni ile ng'ombe, meweka hivi, mevalisha bangili masikio. Na binadamu na yenyewe kama kesho kutwa anakuja na hesabu, anahesabu, anaweka na sisi hivyo, nafanya hivyo hivyo.
Lakini pia Lekshoni, ngoja nikueleweshe kitu. Subiri nikueleweshe.
Nataka sasa sisi na hesabu.
Subiri nikueleweshe ndugu yangu, utaelewa tu taratibu.
Hii mwanamke anasema nini?
Lengo la kuweka zile hereni kwenye masikio ya ng'ombe wakati mwingine pia ni utunzaji wa ile ngozi ili iweze kwenda kiwandani na kuuzika. Lakini serikali inapokuhesabu haikupigi chapa yoyote.
Ah. Nakuja nasema sensa, sensa mwezi wa 8 sensa. Sensa, nani anajua hii kitu? Unajua nyinyi wanawake, naleta hii sasa inakuja kusema hapa. Mekuja amesema hapa, amekuja kuambia mimi na hii makaratasi naandika huku. Mimi nimekuwa ng'ombe.
Sio Lekshoni, naomba unielewe. Serikali ina nia nzuri na mimi nataka uelewe ili usaidie vijana wa rika yako. Nafikiri wewe ni rika kama sio Manyangulo ni Korianga.
Sasa
Ukipeleka ujumbe kwa makorianga wenzako, ujumbe utatembea ndani ya wilaya nyingine.
kama wewe nasema napeleka ujumbe. Napelekea nani wakati yote meenda Kenya, meenda Ngorongoro, metafuta malisho, meenda Karatu, meenda wapi, kila mahali Maasai haiko. Mebaki tu wasichana kama nyie boma. Naenda kumwambia nani na hesabu? Na hesabu kanyo iwo kwa ken.
Lekshoni, una wake wangapi? Kwani Lekshoni una wake wangapi?
Ara nanu ngiro akaja. Alio naishorwa. Alio jina zuri pia na una mayai.
Lekshoni au naini?
Na hii.
Lekshoni.
Yeah. Kodi.
Karibu.
Karibu.
Je, laina mal.
Leka. Oye, sopa toi.
Soba roi. Ya, karibu ta.
Lekinyaman, habari?
Oye, sidai.
Karibu sana.
Ashe.
Ela karibu ta.
Karibu.
Ashe tukul.
Kwa dene.
Ah, nimechoka sana.
Pole sana, poleni.
Karibu sana. Karibu.
Asante sana.
Poleni sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Poleni.
Ah, oh.
Oi.
Pole jamani.
Ashe, ashe tukul.
Ela pole.
Pole sana.
Ashe naleng.
Hai, poleni.
Ah, nimechoka sana leo. Natoka kule kuhamisha ng'ombe.
Ela pole.
Hakuna majani, ile mdudu mekula grangasi, mekuwa majani hamna.
Yo.
Mekula majani yote.
Hiyo imekuwa ni hatari.
Nimechoka sana. Imekuwa ni hatari.
Ne mdudu nafanya hivi kwenye
Nafanya hivi, nakula majani. Kwa hiyo nahamisha ng'ombe. Nataka kumeenda Oldinga leo. Nimetoka Oldinga naenda Ndung'eta kwenda kuangalia ile majani kama iko mzuri kidogo. Nahamisha kutoka Ndung'eta kama kule Sikarda pia naweza kupita. Ng'ombe sasa hivi sisi mfugaji natembea.
Natembea na ng'ombe.
Natembea na ng'ombe.
Ndio ile sasa mimi nimeambia huyu mwanamke kwamba sensi za haiwezi fanyika maana watu metapakaa. Mimi amemwambia hawezi pata watu kwa hesabu maana kila mtu metapakaa kukusanya ng'ombe kupeleka Roncho. Kama mtu yuko Roncho, we natoka Tinga, we naenda Sikarda, we natoka naenda wapi natafuta malisho.
Ngoja. Ngoja nahesabu nini?
Na hesabu watu.
Nahesabu watu. Kwani nahesabu moja watu, kwani watu umekuwa ng'ombe?
Je, ndo anakuja anasema hii mwanamke kama imeenda huko shule, imeenda kusoma, kuchoma hii shule.
Yeyo, Kenya ilana.
Majala nengili wanore.
Mzee Lekinyaman, mimi ni raia wa kawaida, lakini mimi natokea hapa hapa Longido.
Metoka wapi wewe? Sasa nahesabu watu kwa sababu gani?
Bado sijaanza zoezi la kuhesabu watu, ila nilikuwa najaribu kuzungumza na kijana Lekshon.
Sasa nataka nini?
Namuelewesha kwamba mwezi wa 8 tutakuwa na uhesabuji wa watu, sensa ya watu na makazi mwaka huu.
Sasa
Na lengo letu au lengo la serikali ni kutaka kujua idadi ya Watanzania waliopo nchini. Kwa hiyo
kwani Mama Samia hajui sisi? Hata mimi hata mimi naishi pale Ndonyo Bole.
Najua. Najua mzuri.
Samia anajua mimi.
Najua. Oh.
Mimi chagua na Magufuli.
Oh.
Mimi chagua na ile ndugu yetu rafiki yetu marehemu hayati Magufuli. Mimi chagua mimi na Samia. Sasa leo
Yote.
ni kweli, lakini
hajui mimi.
Na no.
Mzee Lekinyamani, unajua ili nchi iweze kutoa huduma ni lazima watu wajulikane idadi ya Watanzania wanaohitajika kuhudumiwa.
Kwa hii serikali nataka kuhudumia.
Inataka kuhudumia. Kwa mfano Mzee Lekinyamali, umeondoka leo umeenda ile hospitali iliyoko kule Sinoniki ukakosa dawa.
Yeah.
Kumbe wakati wa uandikishaji mwaka 2012 idadi iliyopelekwa ni watu 100. Kumbe Sinoniki kuna watu 500. Kwa hiyo serikali inaleta dawa ya watu 100, wale wengine wanakosa.
Kwa hiyo
Lakini serikali itakapopata idadi kamili ya watu wa Longido, hata huduma za afya zitakazotolewa kwenye madawa inaletwa kutokana na idadi ya watu.
sasa mimi naenda na ng'ombe, na mama Yeyo naenda na ng'ombe, na mama ne Yesu naenda na ng'ombe, na mimi naenda na ng'ombe. Sasa atasabuje sasa sisi kwa hiyo?
Kwa sababu zoezi hili litafanyika mwezi wa 8, Jumapili ya mwisho, ninajaribu kuzungumza na ninyi vijana wenzangu kuhamasisha wale ndugu zetu waliotawanyika kutafuta malisho kurejea taratibu kwenye maeneo yao ili waweze kuhesabiwa.
Ah? Naini, sikiliza.
Ng'ombe hamna majani, kwani serikali italeta majani karibu ili siku hiyo turudishe?
Naini, sikiliza. Kama serikali nahesabu sisi, nahesabu na kuleta na majani.
Taka.
Taka.
Lakini serikali inachowaletea nyie ni kuwapa elimu namna ya kuvuna mifugo, kupunguza mifugo, kufuga kisasa.
Taka.
Lakini serikali haiwezi kuwaletea majani. Ila tukiangalia kwenye wilaya ya Longido kuna mashamba darasa yameanzishwa kwa ajili ya malisho. Lakini pia kwa jamii ya Longido kuna maeneo yametengwa kwa ajili ya nyanda za malisho ambayo yanatumika kipindi kile ambapo kuna shida ya majani.
Eti nasema
Ni kutokana na hii hali ya ukame, mvua hakuna, ndio maana majani imekuwa shida. Lakini serikali haina uwezo wa kutuletea majani, ila ina uwezo wa
Sasa hii kuhesabu sasa ndio nataka kusema, nimeeleza kidogo kwamba serikali nataka kujua tuko ngapi, kama iko 100, kama iko 10, kama iko ngapi, halafu ilete ile huduma. Hiyo ndio mimi nimependa. Hebu safanua hiyo, safanua mara moja.
Lengo la sensa hii ya watu na makazi ni serikali kufahamu idadi ya watu waliopo nchini. Lakini pia kwa wilaya yetu ya Longido, serikali inahitaji kufahamu idadi ya watu waliopo katika wilaya ya Longido ili itakapotoa huduma za kijamii ikiwemo elimu, maji na huduma nyinginezo, mfano huduma ya afya, inajua kwamba tuna wakazi labda 2000 au 4000 katika wilaya ya Longido, na wakazi hao wote wanahitaji kupata huduma zao stahiki. Na sensa hii ya watu na makazi anahesabiwa hata mtoto yule aliyezaliwa ile siku ya kuamkia siku ya sensa.
Sawa. Kwa hiyo serikali kama nafahamu taleta maji, taleta hospitali, taleta barabara, taleta kitu ingine ambaye inaweza ikashika sisi tukakaa sehemu moja.
Huduma ziko nyingi ambazo serikali itafanya tofauti na hizo nilizotaja.
Ndio. Ndio.
Hata wakati mwingine mashirika yatakayokuja yanayotaka kuleta labda misaada nchini, serikali inaweza ikaangalia wapi kuna uhitaji wa haraka wa hili jambo.
Mimi napata elewa election, hebu ngoja.
Kwa hiyo kuhesabiwa kwa watu kutachangia vitu vingi kufanyika ndani ya jamii.
koja
Kwa kipindi cha miaka 10 ya nyuma, yawezekana kuna watu walijificha kwa imani za kishirikina, kwa imani potofu, kwa mila kandamizi, lakini watu wale wamechangia baadhi ya huduma kutokufika ndani ya maeneo husika. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kuwahamasisha Mzee Lekinyamali na ndugu yangu Lekishoni ni kuhamasisha rika zetu, lakini pia na wazee wale wa mila kuzungumza katika majukwaa yetu na vikao vyetu tutakavyoketi, watu wafahamu kwamba mwezi wa 8 tuna zoezi la sensa ya watu na makazi.
Kwa hiyo kama serikali najua sisi kama tuko labda Longido wilaya yetu, kama tuko milioni, naleta huduma tosha watu milioni.
tosha.
Watu milioni.
Sasa election hii si mzuri.
Yo sasa yala jo sidaina sidai tukul airo nanu pi airo nimekubali sasa.
Sida ina, ore sina nuna, airuk. Airuk sina nuna. Airuk, airuk. Sasa takuja lini? Mimi naenda kumwambia yule jirani yangu na ile ndugu yangu mwingine, hapana kwenda mbali siku hiyo. Nimesema mwezi wa 8 mwishoni.
Mwezi wa 8 zoezi litaanza.
Jumapili ya mwisho. Ehe. Wewe, mimi nakwambia naenda sasa hivi, naenda kumwambia mwenyekiti wa kitongoji kwamba kuna hiyo kitu.
Namwambia na ile jirani yangu na ile ndugu yangu Aletipilet, namwambia asiende mbali. Namwambia na ile ndugu yangu anaitwa Lasanai, namwambia asiende mbali. Hata yule ndugu yangu jirani yule Laiguanani, Walkishimu na Walmurianga, naambia wote hapana kwenda siku hiyo.
Ambia, ambia. Oh.
Kumbe ni mzuri.
Kumbe ni mzuri.
Mzee Lekinyamali, nafikiri kwa kufanya hivyo utakuwa umeisaidia serikali na jamii kwa ujumla.
Oye enkerai. Oye.
Bwana entoki sidai.
Oye, ewe entoki sidai.
Sidai taa ena. Ile sasa saa zile, inajua
Sasa
Eh.
ile saa zile mmekuja mmeleta ile mambo ambayo hajaelewa.
Ndio.
Sasa hivi imekuja mzuri.
Metaa mzuri, imenyooka.
Mimi
lakini pia kuna mahali mlinipa utata kidogo kwamba mnahesabiwa kwani ninyi ni mifugo.
Eh.
Mzee Lekishoni na Mzee Lekinyamali, serikali pia inapofanya sensa ya mifugo inataka kufahamu kwamba mifugo iko mingapi ili waweze kuleta ruzuku ikiwemo ni madawa na vitu vingine. Na ndio maana ukisikiliza takwimu za kiserikali wanazungumza, wanasema wilaya fulani au Tanzania tuna jumla ya ng'ombe kadhaa, punda kadhaa, kuku kadhaa, mbuzi kadhaa na ng'ombe kadhaa.
ya mzuri.
Hii yote ni sensa ya wanyama na mifugo.
Kwa hiyo ikileta dawa ya ntigana najua idadi.
Wanajua Longido mhitaji ni kiasi gani,
Ikileta ya minyoo najua idadi.
Najua.
wanafahamu kila kitu.
Ikaleta ya ile
Kila kitu unakuta wanafahamu.
ya anthrax, ormilo.
Yaani jinsi inavyohudumiwa vile ndivyo ilivyo, na sisi kuhesabiwa kwetu ndivyo huduma itakavyokuja.
Eh.
Elaa sidai naleng ena serkali.
Sidai ena.
Elaa sidai ena serkali. Elaa sidai ena serkali e Mama Samia.
Sidai ena. Kijoki iltung'anak lolosho lormaasai, ore ina olong' te musho olapa le isiet, emikilamari, matinyikaki manyisho ang' piiken iyiok serkali peeyiolou enikiba peetumoki ayau iramatat napaasha alotu aramatie yiok.
Che. Eh. Pi. Sidai naleng ena serkali e Mama Samia.
Sidai naleng Mama Samia juu.
Juu.
Sere taa, sere taa.
Ai, kidua taa.
Aya, ang'as nanu alo.
Aya, aya, aya.
Aya.